Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania TPHPA imekabidhiwa vifaa vya mradi wa kuboresha afya ya mimea ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Akikabidhi vifaa hivyo makao makuu ya ofisi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA Ngaramtoni mkoani Arusha, Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amesema mradi huo wa afya mimea unalenga kutatua matatizo ya kiuendeshaji na kiufundi yanayohusiana na afya ya mimea ambayo yanazorotesha uzalishaji wa mazao ya kilimo na kuhatarisha usalama wa chakula nchini Tanzania.
Mradi wa kuimarisha huduma za afya ya mimea nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula kwa maana ya STREP-HIT ni mradi wa miaka 3.5 na unalenga kutatua mapungufu ya kiuendeshaji na ya kiufundi yanayohusiana na afya ya mimea ambayo yanadhorotesha uzalishaji wa mazao na biashara ya kilimo na kuhatarisha usalama wa chakula nchini Tanzania.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa TPHPA Profesa Joseph Ndunguru amesema moja ya mikakati walionayo ni kuanza kutumia ndege nyuki na teknolojia ya akili bandia katika kutoa huduma za unyunyiziaji viuatilifu mashambani aghalabu hekta 21 kwa saa moja ili kusaidia kuleta tija kwa wakulima.
Mheshimiwa Naibu Waziri, moja ya mikakati ya mamlaka hii ni kuanza pia kutumia ndege nyuki drones na teknolojia ya akili bandia katika kutoa huduma za unyunyiziaji wa viuatilifu mashambani. Na sasa hivi tayari mamlaka inayo drone yenye uwezo wa kunyunyizia viuatilifu hekta 21 kwa saa moja na kusaidia, na itasaidia sana kuleta tija kwa wakulima.
Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya TPHPA Profesa Andrew Temu amesema bodi itaendelea kusimamia mamlaka ili iendelee kutimiza azma yake ya kuwa chombo mahiri katika kusimamia afya mimea, udhibiti wa viuatilifu na uhifadhi wa mazingira.
Kusimamia utendaji wa mamlaka ili iweze kufikia azma yake ya kuwa chombo mahiri, Center of Excellence, katika kusimamia afya ya mimea, udhibiti wa viuatilifu na hifadhi ya mazingira. Tunaelewa umuhimu wa kuwa na ufanisi kiutendaji ili mazao ya kilimo kutoka Tanzania yaendelee kupata hati safi na kukubalika katika masoko ya ulimwengu. Hii itawezesha kutimiza dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka Tanzania ionekane katika ramani ya walishaji wa dunia. Tunaahidi vile vile kuendelea kuhakikisha uwepo wa afya ya mimea na vile vile matumizi ya viuatilifu yawe na ambayo yanasimamiwa na watendaji wa mamlaka katika misingi ya kulinda afya za Watanzania na vile vile bila kuwa na madhara kwenye mazingira ya walishaji wa dunia. Tunaahidi vile vile kuendelea kuhakikisha uwepo wa afya ya mimea na vile vile matumizi ya viuatilifu yawe na ambayo yanasimamiwa na watendaji wa mamlaka katika misingi ya kulinda afya za Watanzania na vile vile bila kuwa na madhara kwenye mazingira.
Imeelezwa kuwa vifaa vilivyokabidhiwa kwa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini Tanzania TPHPA kutoka Shirika la Chakula Duniani FAO ni magari 7, pikipiki 19, ndege nyuki 20 na vifaa vingine ambavyo kwa ujumla vinagharimu bilioni 2.2. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Method Charles.